Asante sana kwa kuendelea kuisikiliza Package. Karibu sana, ni siku nyingine ambayo tunakutana tena kwenye kikombe cha gahawa. Hakika tunapewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo kutokea Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Ratiba za ibada ni Jumanne, Ijumaa pamoja na Jumapili. Nina hakika unabarikiwa sana na ibada za pale ambazo zinafanyika chini ya mpakwa mafuta kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Leo ni siku nzuri ambayo tunakutana kwenye kikombe cha gahawa. Ni kizito sana kikombe chetu na kashata tunazo. Ninaamini kwamba ni cha moto, lakini hakuna namna, lazima tukinywe ili tuweze kujifunza jambo kupitia historia au changamoto za watu kadha wa kadha ambazo wamepitia kwenye maisha yao. Mimi naitwa Morris Kembo, kipenda niite Morryk 88 kama ilivyo ada. Siko peke yangu kwenye kikombe cha gahawa leo, niko na moja kati ya dada ambaye tutazungumza naye mambo mengi zaidi na atatuambia historia yake moja kwa moja. Kwanza ataanza kwa kujitambulisha yeye mwenyewe. Mzima kabisa?
Mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Karibu sana kwenye kikombe cha gahawa, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa tunakaa kijiweni kwetu tunakunywa gahawa vizuri, lakini tukiendelea kujifunza jambo kutoka kwako. Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani na pengine labda umezaliwa wapi? Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Naitwa Zaina Abdul Hussein Kusaga, ni mtoto wa tatu katika familia yetu ambao tuko wanne na wote ni wasichana, ila mimi ndo watatu, na nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro, Moshi pale KCMC.
Wewe ni Mchaga.
Hapana, mimi sio Mchaga, mimi Msambaa.
Ah, Msambaa, lakini umezaliwa Kilimanjaro. Inakuwaje Msambaa unazaliwa mkoa wa Kilimanjaro?
Baba yangu alikuwa anafanya kazi pale.
Ah, okay. Nzeze.
Sikijui vizuri.
Haukijui Kisambaa, sawa. Elimu yako umeipata wapi ya msingi na sekondari na chuo pia kama umefika huko?
Elimu ya msingi nimesoma pale Kilimanjaro Primary School, darasa la kwanza mpaka la saba. Nikamaliza pale nikachaguliwa O level Mawenzi Sekondari pale form 1, form 2. Babangu alikuwa amesha staafu, ikabidi tuhame kutoka pale kwenda Bagamoyo, ikabidi tumfuate na sisi kama familia. Nilipofika kule matokeo, kwa sababu nilikuwa nimemaliza form 2, ikabidi niende kule nikaendelee form 3, form 4, ndo nikamaliza pale 2015. Nimemaliza 2016, matokeo yalitoka vizuri, nilikuwa na 4, lakini ile ya kwenda chuo ikabidi nianze tena chuo pale Kigamboni. Nikaanza pale certificate mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa kwanza diploma, mwaka wa pili nikamaliza, ndo nikaishia hapo, ila nahitaji kuendelea
Umesomea nini?
maendeleo ya jamii.
Ah, okay, afisa maendeleo ya jamii, kutetea haki za watu. Kwa nini ulichagua hiyo kozi
Niliona kwa sababu jamii yangu inanihitaji, inahitaji kutetewa, watu wanahitaji kufanyiwa mambo mengi kwenye jamii, maendeleo, kwa sababu kuna jamii zinahitaji vitu vingi sana, kutetewa watu haki zao, kama mama wanaopigwa, kunyanyaswa kijinsia. Nikasema sio mbaya, nikasomea hicho kitu, nitakuja kuwatetea pia mimi baadaye.
na haujakifanyia kazi bado?
Bado, ila nahitaji kuendelea kwanza.
Unahitaji kuendelea. Sawa, huyo ni Zaina eh?
Ndio.
Huyo ni Zaina. Nina hakika leo kuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwa Zaina. Usitoke hapo. Hiki ni kikombe cha gahawa cha moto sana na tutakinywa taratibu sana. Endelea kuongeza sauti ya radio, ambie ndugu jamaa na marafiki kwamba tayari Morris ameanza na kikombe cha gahawa na leo niko na Zaina. Ehe, Zaina, hebu tuendelee sasa historia ya maisha yako. Kuna vitu ulikuwa navyo ambavyo kiukweli ni vizito sana kwa binadamu wa kawaida. Ni vitu gani na vilianzaje?
Nachokikumbuka hicho kitu kilichonitokea, kilinitokea nikiwa shule chekechea pale Moshi CP, chuo cha polisi. Nilikuwa nasoma pale, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa napendana naye sana. Tuko darasani tu tumekaa tunasoma, kwa wadogo tumekaa. Sasa ghafla nilishangaa tu nimesinzia, nikashtuka nikawa tayari nishajikojolea, sikuelewa tena hapo. Nikaendelea tu na maisha mengine. Naumwa, ilitokea ikawa naanza kuumwa na tumbo, kitovu, nilikuwa na kitovu kikubwa, naumwa na tumbo. Yaani siwezi kukaa mwezi bila mwezi kuumwa na tumbo.
Yaani kila mwezi lazima niumwe. Hadi sekondari ikawa hivyo hivyo. Nikuja kufanyia operation, ilibidi mama anipeleke hospitali sasa kuangalia hali yangu ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Akanipeleka KCMC pale kuniangalia. Kwa nini anaumwa, kwa nini yuko hivi? Kufika pale daktari akaniambia nina hernia ya kitovu, ikabidi wanifanyie operation. Wakanipa pale siku 2-3 za kulala pale ili wanifanyie operation. Walinifanyia vizuri, nashukuru ile hali ilikata ya kuumwa. Sasa hiyo hali ilikuja kurudi juzi juzi, wiki hizi 2-3 hizi nilianza kuumwa. Ilikuwa siku ni Alhamisi nadhani. Nilitoka kanisani hapa Jumanne, Jumatano, Alhamisi nilianza kuumwa, nijisikia vibaya. Hadi nikamwambia mama, ishe kuumwa tena hiyo hali. Nikaenda hospitali kule Tegeta kule Labinisia, wakaniambia pia nina tatizo kwenye kizazi. Kuna bakteria wanatafuna, ikabidi wanipe dawa, ikapotea. Sasa ndo ikarudi juzi, nikawa najisikia vibaya, najisikia kuumwa kama siku 5 hivi. Ikabidi nimwambie mama kwa sababu ile hali ilikuwa ishazidi kuwa mbaya. Tumbo linaniuma, koti huku linaniuma. Sasa nilikuja lini? Jumanne, Jumatano, Jumapili tulikula keki. Tulipokula keki nilivyorudi nyumbani sasa Jumatatu ndiyo nilibadilika. Nakumbuka nilikuwa naosha vyombo. Wakati naosha vyombo, yani kuna kitu kinakuja kinaniambia leo unakufa. Leo unakufa. Nikajiuliza nani anataka kuniua? Yaani nguvu zikawa zinaniisha kabisa. Nikamwambia mdogo wangu najisikia kuchoka, naumwa. Ghafla kweli nikajisikia kupiga kelele ile nakufa, nakufa, machozi, yani nguvu naishiwa kabisa, naambia kuna mtu ananinyonga, ananinyonga. Ikabidi nimwambie ampigie baba. Yaani hicho nilikuwa nakikumbuka, mpigie baba, mwambie nakufa huku. Mwambie kuna mtu kule Tanga ambaye ni bibi. Yaani huyo ndo nilimuhisi. Ananiua, ananinyonga. Nikamwambia baba mpigie. Ila kabla sasa hajapiga, yani na yeye mwenyewe hapa ana kitete cha kupiga simu, ikabidi nimuombe, nikamkumbuka Yesu. Yesu akuwa ni Musa, naomba nisaidie kwa sababu hapa nilipofikia ni pabaya, sina cha kutegemea bila ni wewe ndio utakayenisaidia. Niliomba, yani nilipiga kelele, kama kuna watu walinisikia, walinisikia. Nashukuru Mungu akachukua kuna maji pale akanimwagia, nikaomba, nikampigia baba, nikamwambia mwambie bibi huko anachokifanya sio kizuri, astopishe. Nimekaa muda sio mrefu, nashukuru Mungu ile hali iliachia. Akaniambia dada, chukua, kuna ile kadi ya partnership dadangu anayo ile, nikachukua nikawa naomba Biblia na nasikiliza maombi kwenye redio naomba. Ila baadaye tena ilibadilika, niliumwa, nilikuwa napiga kelele, watu walikuja walijaa, sikuelewa hapo sasa ilikuwaje. Nilijikuta tu niko pa kanisani.
Nini, kwa nini ulikuwa unamhisi bibi?
Kwa sababu pia kuna kipindi nilienda Tanga, kuna vitu alinipa, akaniambia hivi vitakusaidia utapata kazi, kwa sababu nilikuwa nishamaliza diploma. Nilienda kule akaniambia hivi vitu vitakusaidia, lamba. Sasa mimi sikujua kama vile vitu vitakuja kuniathiri pia. Nililamba, nilivyomaliza nikaendelea na mambo mengine. Sikujua kwamba yule bibi ana mambo hayo kwa kweli, sijajua.
Baada ya kushtuka sasa upo kanisani, nini kiliendelea baada ya hapo?
Nashukuru Mungu aliniombea pale mpaka vikaachia. Yeah.
Kuhani Musa kwenye ibada ya Ijumaa alikusimamisha, si ndio?
Ndio.
Kwa nini alikusimamisha?
Aliniona kweli nilikuwa nimetoka kule. Nilijishangaa kwanza, ilikuwa ni siku ya Jumatano, napika nyumbani. Ghafla nikajishangaa nimerudi hadi kutoka sehemu. Ikabidi nishangae, afu kuna watoto pale wanacheza. Nikasema mimi ni mfanyakazi hapa. Ikabidi niende chumbani nikamwamsha yule dada, nimuone ni nani namfanyia kazi. Fika pale namwamsha, kumbe ni dada yangu. Namuuliza hapa tumefikaje na kati tulikupo Moshi. Tumefikaje hapa Dar? Yaani hiyo hali niliogopa sana kutoka.
Yaani hapo ndo nikawa nakumbuka sasa vile vitu nilivyokuwa nafanya kule. Kumbe nilikuwa ni mfanyakazi, nawafanyia watu viumbe vya ajabu kazi, nawapikia. Yaani mimi nilikuwa nawapikia.
Ngoja kwanza, ukisema kule, sisi hapo ndo patamu tunahitaji kukujua. Ni wapi huko ambako unasema kule? Ni wapi?
Ile yani ni nchi sijui, yani ni viumbe vya ajabu. Yaani jamani, usiombe.
Ni wapi na kukoje?
Yaani ni kama seme ni nchi sijui ni dunia ina watu wengi vya viumbe vya ajabu ajabu, na ni kweusi sio kweupe. Sijawahi kuona hivi. Yaani kule nimekuja nashangaa, yani nashangaa. Kule ni kweusi. Yaani kwanza uelewi. Lakini kuna muda tu tunakuja kuamshwa, mwana anasema sasa hivi ni saa 10, amkeni. Giza tupu.
Unamaanisha kuzimu?
Ndio itakuwa na nikupa navaa nguo nyeusi sanda. Unafunga huku na huku chini basi. Sijawahi kuoga, yaani sijawahi kuoga kule.
Uliendaje endaje?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia, nilivyokuwa darasani na mwenzangu na wenzangu, ghafla ilichapwa zile fimbo, nikalala, kushtuka sikujua, na niko pale kumbe nishajikojolea, sikuelewa.
Kwa hivyo baada ya kuchapwa pale shuleni ukawa umetoka ukaenda huko kuzimu, na huku duniani ulikuwepo pia.
Ya, ndio hapo kitu kinanitatanisha. Yaani kule nipo na huku nipo. Na najiuliza ilikuwaje nikawa kule na huku.
Hebu tuambie maisha ya kule yalikuwaje?
Usitamani kwa kweli. Maisha ya kule ni
Unakumbuka siku ya kwanza wakati unafika kule ulikutana na nani na nini kilitokea?
Nachokikumbuka tu kuna mama alinipokea. Yaani yeye alisema wewe ni mateka, tunakupokea na utakuwa mtu wangu, mimi niite dada. Ni mama mkubwa, mimi mdogo. Namshangaa huyu mama ananiambiaje nimuite yeye dada. Akasema wewe utakuwa ni mfanyakazi, utatupikia vyakula, najua wewe ni mpishi mkubwa. Sijui, anaambia wewe ni mpishi mkubwa na kuelewa. Utakuwa unapika ikifika mida ya saa 2, yani kwa wafanyakazi wote wanalala saa 2. Saa 2 kuna sehemu nitakupeleka utakuwa unalala saa 10 na kuamsha kulala saa 2 tena. Hivyo.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Kwa napikia vyakula.
Ni vyakula gani ambavyo ulikuwa unapika?
Ni nyama na kichuri, wanaita damu, ambayo ndio kichuri. Kule wanaita kichuri, hawaiti damu. Ukiita damu kuna adhabu kubwa sana wanakupa. Na hujui hata imetokea wapi. Fimbo, makwenzi, yani unapigwa tu. Nimechapwa fimbo nyingi sana kule.
Hizo zilikuwa ni nyama za nini?
Nyama za watu.
Kwa nini unasema nyama za watu? Ulijuaje?
Harufu yake kwanza zinavyokuja tu yani zina harufu mbaya, harufu mbaya sana. Lakini nashangaa kule wanakula, wanazifakamia kule. So, nikikumbuka maisha kule natamani hata nilile, lakini nashukuru Mungu amenitoa kule.
Sisi tunajifunza kitu kutoka kwako, vile ambavyo huko ambako ulikuwa kuzimu. Msikilizaji, inawezekana ulisikiliza radio na jana kupitia matukio yaliyovunja rekodi. Hakika ulipata nafasi ya kuweza kuisikiliza stori ya kwanza kabisa ya dada ambaye alinyenyuliwa na kuhani na akasema ameishi kuzimu kwa zaidi ya miaka 20. Ndo huyu hapa anaitwa Zainabu na tuko naye hapa moja kwa moja, tunazungumza naye kwenye kikombe cha gahawa. Najua una mengi ya kutamani kuyajua kutoka kwake, na mimi pia nina mengi kama ambavyo wewe una mengi ya kutamani kuyajua kutoka kwake. Basi ngoja tuendelee kumuuliza ili tuendelee kuyajua mengi zaidi kutoka huko. Wewe ulikuwa unakula nini? Kwa sababu nasema nyama za watu zilikuwa zinatisha sana. Wewe ulikuwa unakula nini?
Hivi ndio vyakula vya huko, hamna chakula vingine zaidi ya hicho. Yaani usipokula sijui watakulaje, inabidi ule tu. Kwanza mara ya kwanza nilikuwa sijielewi, ikabidi nile, najua chakula si hichi ndugu zangu, lakini kadri ninavyozidi kuishi naviona viumbe vya ajabu, nikijiangalia na mimi naona kama tuko tofauti, viumbe vya ajabu. Ikabidi tu nizoee kula vile vyakula, niwazoee na wale watu wa kule, nione kama ndo ndugu zangu. Lakini yule bibi akawa ananiambia kuna ndugu zako, hii sio dunia yako, kuna ndugu zako huko dunia nyingine. Yeah.
Kuna watu ulikuwa unawafahamu huko?
Ndo huyo mama, kuna mwenzake, wapo wamama lakini ni kama vivuli, sura uzijui, ni kama vivuli. Ni mama ndo huyo alikuwa naishi naye.
Ananiamsha asubuhi hiyo saa 10. Kuna sehemu tunaosha vyombo yale masinia yao makubwa, tukimaliza kuna sehemu tunaenda kwa ungo baharini. Na kule baharini napo kuna viumbe vya yaani nimepita sehemu ambayo sitamani tena kuipita. Sitamani tena. Natamani nibaki huku huku siende kokote tena. Yaani nimefika huku napo vyakula pia na magari kuna nisumbua, lakini nashukuru Mungu sasa hivi niko poa.
Wakati hayo yanaendelea katika ulimwengu ambao ulikuwepo huko, huku duniani pia nako ulikuwepo, lakini ulikuwa hujitambui.
Ya, niko sijielewi.
Kwa hiyo unasoma, unafika hizo level zote, ulikuwa hujijui, ila maisha ya kule ndo ulikuwa unayajua zaidi.
Ya, niko najua sana.
Mlikuwa mnapika wangapi?
Wafanyakazi wako wengi ni wa kike wote, walikuwa ni wasichana. Wakaka wao kuna sehemu zao special, kuna wanatumwa sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini wengi walikuwa ni wasichana. Tunapika, nafanya kazi nyingi za kuosha masinia yao, ni wa kike tu, so wa kiume. Wa kiume wao kwa sababu wanasema wao ndio wenye nguvu sana, kuna sehemu muhimu wanapelekwa.
Mlikuwa mnapika chakula cha watu wangapi?
Ni wengi. Yaani watu wakubwa wale, viongozi wa juu juu wale ndio tunapika.
Hao viongozi unawafahamu hapa duniani, katika hii dunia ya kawaida ambayo tunaishi sisi sasa hivi, unawajua kabisa kwamba huyu alikuwepo kule na huyu alikuwepo kule? Usiwataje, ila tuambie unawajua.
Ni mmoja tu ndo ninamjua hapa
Ni kiongozi wa aina gani? Yaani yuko kwenye siasa, kwenye mziki, kwenye dini, kwenye kitu gani?
kwenye dini
Ndio unamjua alikuwepo kule.
ya mmoja tu,
Alikuwa kama nani?
kiongozi mkubwa tu.
Na kule alikuwa anafanya nini?
Ni wako wale wanaoshauri wakubwa zaidi. Wakiwa kwenye vikao wanakaa kule wanashauriana mambo mengi, tufanye nini kwenye ile dunia, ajali zitokeeje, vifo, magonjwa, yani wale ndio kule kwenye hiyo sekta.
Ulikuwa unasoma kule?
Sijawahi kusoma.
Hebu tuambie kuna vitu gani kule? Yaani kuna vitu kama hivi vya huku duniani kwenye dunia ya kawaida?
Hapana, hakuna. Huku kuna magorofa, kuna nyumba, kule hakuna nyumba. Yaani unashangaa tu mmekaa sehemu hamuelewi mmekaa wapi. Kuna sehemu kabisa yani kama TV mnaona, yani ni kama yani sio TV lakini kuna sehemu kabisa mnaona vitu vya dunia hivi vinavyoendelea kule mnaona vitu vya huku, watu, vitu vyote, ajali, yani jinsi wanavyosababisha ajali, mnaekewa mnaangalia.
Walikuwa wanafanyaje ili kusababisha ajali?
Ajali walikuwa wanaikaa kwenye mikono, gari hili la huku na la huku wanapiganisha hivi. Ya, ndo ajali zinazotokea. Na walikuwa wengi, sio mmoja anasababisha ajali, ni wengi. Huyu anaambiwa afanye kwenye hii huku, huyu anaambiwa fanya hii ya huku, fanya sehemu fulani hivyo.
Kuna mkubwa ambaye ndo kiongozi.
Ya, mkubwa yupo.
Anaitwa nani?
Yaani
Yaani cheo chake.
yule anaitwa ni mfalme wa kule. Ni mfalme. Hakuna mfalme zaidi yake. Na nilimuona mara moja tu. Yaani ilitokea tu nilimuona mara moja, niliogopa kwa kweli. Nikasema kuna viumbe vya ajabu sana dunia hii, na anabadilika. Sio mchezo. Anabadilika sana.
Yukoje?
Ana mapembe. Yaani nilimuona ana mapembe, ni mtu wa ajabu, ana macho Jumatatu ya sijui jamani jamani, ana mwili wa ajabu, lakini niliambiwa huyo kaa naye mbali. Kaa naye mbali na anakujua vizuri. Ya.
Alikuwa anakujua wewe.
Ya, anasema anajua watu wake wote, hakuna asiyemjua. Wote anawajua. Yaani hata we mgeni, we wa zamani, wote anawajua. Sasa sijui alikuwa anawajua kwa aina gani.
Kwa kipindi ambacho umeishi huko, umeishi kwa muda gani?
Miaka 20.
Miaka 20 yote umeishi huko. Ulikuwa unakuwa, yani mwili wako ulikuwa unakuwa kimaumbile kwamba ulikuwa mdogo, sasa unakuwa mkubwa, unakuwa hivi, unaona kabisa unabadilika.
Hapana, sikuona mabadiliko yoyote. Yaani hivyo rudi huku ile Jumatano nilishangaa yaani nilishangaa kwanza mimi mweupe, nilishangaa na mwili yani Nilishangaa sana, ikabidi nimuulize mimi ndo nilivyo hivi nimekuwa, yaani nilishangaa nimekuwa wakati nilitoka mdogo huko. Nimeshangaa nimekuwa. Yeye mwenyewe nimemshangaa, dadangu amekua sana na ana watoto. Yaani nilishangaa sana. Sana.
Yaani wewe watu wa huku duniani ulikuwa hujawahi kuwaona kabisa,
Sijawahi kuwaona. Nilishangaa.
haujawahi kupata nafasi ya kuja kutembea huku duniani, ulikuwa haupewi nafasi.
Kuna nafasi hata siku moja, hawezi kukuachia ukatoka. Sababu unajua ukitoka ndo umetoka mazima, hauwezi kurudi tena. Na ukiwa na Mungu kule lazima utoke. Usipokuwa na Mungu utabaki kule kuwa kule kule.
Ni kule kuna makanisa watu wanaabudu.
Hapana. Sijaona. Ila kuna kitu wanasema walikianzisha kama kanisa, lakini sio. Kile ni kitu cha kuwavuta wale watu ili wachukue, wawatese na wengine wawatume kwa watu wengine ili waweze kuwavuta na wale watu wengine hivyo.
Najua unaendelea kusisimuka sana na stori ya huyu dada ambaye anaitwa Zainabu. Tuko naye kwenye kikombe cha gahawa. Mimi naitwa Morris Kembo Morryk. Najua unatamani kuyajua mengi zaidi kama ambavyo ameweza kuzungumza kwamba dunia aliyotoka na dunia hii tuliyopo sisi ni vitu viwili tofauti. Kwa mara ya kwanza siku ya Jumatano alifika kwenye dunia hii na kuishangaa, akawashangaa mpaka ndugu zake, akawa anajiuliza kumbe ndugu zangu wako hivi. Ni kitu cha ajabu sana ambacho kilitokea na ni kitu ambacho sisi tunakishangaa pia. Hivi kule kuna pesa, kuna vitu vingine labda vya kawaida.
Kule kuna pesa zao zipo, ila zipo baharini. Kuna majini yao wanatumia. Wanaenda kuvuta kwenye kampuni, wakifika kule wanazibadilisha na kuwa ni pesa zao kwenye makampuni. Kuna kipindi pia ilitakiwa na mimi niolewe na jini. Ila nashukuru kuwa ni Musa alinisaidia. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni siku ya vijana hapa kanisani kuna mkaka mmoja alinyanyuliwa, aliambiwa kwamba nguvu za kiume zinamuishia. Akawaita vijana wote ambao wana lile tatizo. Mimi kwa kusema kweli sikutoka, nilikaa, ila kuna muda nilijisikia tu ninyanyuke na mimi niende. Kufika pale alinigusa, yaliamka. Yale madudu yaliamka. Kuamka nashukuru Mungu, yule jini alikimbia. Yule jini alikimbia. Akasema mimi siwezi tena kumuoa huyu. Yaani kwa nataka niolewe, lakini alisema siwezi kumuoa tena, simtaki. Nashukuru Mungu, yaani pale ndo nilipookoka. So ile siku ndio ilikuwa siku yangu ya ndoa, niolewe. Lakini nashukuru Mungu aliondoka, akasema simtaki tena huyu mtu, kaeni naye. Nitafuteni tu mfanyakazi mwingine yule wao nitaendelea na, lakini huyu simwezi. Yaani hicho ndio nilichookoka. Alinisaidia.
Ulikuwa umevaa shela kabisa, umeandaliwa kwa ajili ya kuolewa.
Pale iko muda bado, muda wa sherehe ni usiku. Kule wanafanya ni baharini, alafu sio huko kwenye hao makao yao, ni usiku ule saa 11, saa 10 ambao mnaamshwa mnafanya kazi, mkimaliza ndo mnaenda kule. Kwa hiyo ndo ikawa ndo mida hiyo. Kwa hiyo hapa kulikuwa nafanya ibada mida hii ilikuwa ni ya jioni kama saa 10 hivi. Pale ndo niliponyanyuliwa ndo kuhani akanigusa. Pale ndo aliniachia huko alipokuwa, akasema hapana, siwezi kumchukua huyu mtu. Yeah.
Huyo kijana ambaye alitaka kuoa, yani hilo jini ambalo lilitaka likuoa, ulikuwa unalifahamu before?
Hapana, sijai kumuona. Sijai kumuona
Na taarifa za wewe kuolewa nani alikwambia?
yule mama, kwa sababu alinitafutia. Anataka, akasema huyu anatakiwa aolewe sasa. Anatakiwa awe na kwake, awe na mtu wake. Yeah.
Kule kuna watu kumbe wameolewa tayari, wana kwao, wana watu wao, wana familia zao na wanazaa watoto.
Kule wanazalishwa viumbe vya ajabu. Wanaongeza tu dunia kule basi. Lakini kusema kama sisi hakuna, ni viumbe vya kule ndo vinazidi kuongezwa ili baadaye vije kutawala hii dunia. Yeah. Ndo mipango yao iko hivyo. Yaani wanataka wachukue watu wa huku wakazalishe kule viumbe vya ajabu ili baadaye vile viumbe vije kuibuka huku visambaratishe hii dunia. Ndo wanavyotaka hivyo.
Na ni siri kubwa.
Kuna mtu
Hiyo ni siri kubwa nimeitoa. Yeah. Yaani sikutakiwa kuitoa hii siri. Ndio wanachokifanya wao kule.
kwa lengo lao ni kuja kuiteka hii dunia.
Yeah, yaani wanataka siku moja, na jinsi inavyozidi kwenda wanasema wanaendelea kufanikiwa. Lakini naomba tu Kuhani Musa azidi kuombea ili taifa, dunia hii visiibuke hivyo viumbe, kwa sababu ni vya ajabu. Takuja kumaliza hii dunia.
Ni chakula gani kingine ambacho kinapatikana kule ukitoa nyama za watu?
Chakula yaani kule ndo hicho. Yaani ule mpaka ufanyaje, lakini chakula ndo hicho. Ukinai ufanyaje, chakula ndo hicho hicho. Hakuna chakula kingine. Damu na nyama. Yaani ndo wanazidi kuimaliza, kwa sababu kuna magonjwa wamewaibua huku ili waje kumaliza watu wa huku waende kule watumie vile zile nyama zao kama vyakula vyao. Ndio hiyo inakuwa hivyo.
Ni magonjwa gani ambayo wewe ulikuwa ukisikia wanayazungumza kwamba wanayaleta huku ili watu huku wafe waende kule?
Ni corona sana sana, ni corona. Hataki ili wimbi liishe la corona. Hataka ni iwe mwendelezo. Corona, sukari na pressure na magonjwa mengine mengine tu madogo. Lakini sana sana hivyo.
Msikilizaji, tunaendelea kuyajua mengi zaidi kutoka kwa Zaina. Anaendelea kutusimulia kule alikokuwa ameishi kwa zaidi ya miaka 20 kuzimu. Ametumikia huko na moja kwa moja alikuwa ametafutiwa mume kwa ajili ya kutaka kuolewa huko kuzimu, lakini kwa bahati nzuri Kuhani Musa aliweza kumnyenyua na kuweza kumsaidia. Hapo ndipo ambapo ile ndoa yake ambayo ilitakiwa aolewe ikaweza kuvunjika moja kwa moja. Hebu tuambie maisha ya kule kwa jinsi unavyoona, kuna usiku na mchana kama ambavyo kupo huku?
Hapana, kule ni giza tu, ila kuna muda wao wanasema tu kuna muda fulani sasa hivi mnatakiwa mfanye kitu hivi hichi na hichi basi. Kuna muda unafika saa 2 kule wanasema mida hii ya kulala ni mida ya saa 2, sasa hivi mnatakiwa kulala, hamtaki wafanyakazi wote kuonekana sasa hivi, sababu kuna vitu vyao nyeti wanatakiwa waviongee na wavifanye wale watu wakubwa wakubwa. Wafanyakazi wote wanatakiwa kumlale, na saa 10 ile mnatakiwa mje kuamshwa mfanye kazi na kulala tena ni usiku hiyo saa 2.
Saa 2 usiku ndio huwa mnalala.
Yeah. Ndio.
Mara ya kwanza kabisa unafika kwenye dunia hii ilikuwaje?
Yaani nilikuwa napika chakula kile chakula chenye nilikishangaa, ni mimi ndo napika hichi chakula, ikabidi nikiache, sikijui, sijawahi kukiona, nikiache ndo nilikuwa na wale watoto nikashangaa watoto ni wa bosi au watoto wa nani? Ndo nikaenda chumbani kule nimwamshe yule dada, kwa sababu amejifunika hadi kichwa, sasa simjui ni nani, ikabidi nimwamshe dada. Dada alipotoa ile shuka ndo nikamuona, nikasema kwani dada tuko wapi hapa na sura yako sio ngeni, shai kuiona. Akaniambia mimi dada yako. Nikamwambia dada yangu, mbona umekuwa na mimi nimebadilika hivi? Sikuwa hivi mimi. Nimejishangaa sana. Nilishangaa. Na nilikaa siku nzima, siku 2 ndani sikutoka. Kwa sababu sielewi. Sikutoka kwa kweli.
Dadako alisemaje? Yaani baada ya kusema mimi ni dadako, alishtuka. Yeye alikuwa anajua kwamba hayo mambo ambayo alikuwa anakutokea.
Alishtuka, akasema mdogo wangu kashachanganyikiwa nini? Ikabidi ashtuke sasa atoke hadi kitandani, kakaa sebuleni akaniuliza wewe unaumwa? Nikamwambia mimi siumwi, nimekuja ndio nimerudi. Sio siumwi chochote mimi, nimerudi. Nilikuwa mateka dada yangu, nimerudi. Tukaongea mengi sana, tuliongea mengi. Nikamwambia mpigie babangu kwanza, nimemiss. Siku nyingi sijaonana naye, miaka 20 hajanitafuta. Na nilimwacha babangu mwembamba. Sasa hivi ndio namkuta ana kitambi na amezeeka. Nimeshangaa ni kuwaona amebadilika. Kuna mabadiliko makubwa. Mdogo wangu pia nimemshangaa, sijawahi kumuona. Lakini nimerudi nimemkuta kibonge mnene mrefu kanipita hadi mimi. Nimeshangaa sana. Ni mambo mengi. Mambo mengi. Kihadisia ni vitabu kama viwili vitatu.
Ndugu amesemaje? Yaani baada unawapigia simu sasa, au unaongea nao, unawaona, unawashangaa. Wao walikuwa wanakuonaje? Wakati wao wanaona kabisa walikuwa wanakuona unaishi nao, lakini wewe unawashangaa sasa. Wao walikuwa wanakuonaje? Na walisema nini kimekukuta?
Dadangu alishangaa, nikamwambia mpigie baba. Baba yupo, kuna sehemu yupo, akaniambia baadaye tutaongea, lakini hatukuongea. Nilizidi kumwambia mpigie babangu, nimemiss sana, na mama pia.
Kesho yake ndo akanipa simu, akaniambia huyu hapa babako, ongea naye.